Yanakwenda kuinua fursa ya kibiashara na masoko, kwa sababu watu wengi wameweza kuona fursa zinazofanyika kwenye kata ya Kipunguni. Na lengo haswa la maonyesho haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuzitangaza bidhaa zinazozalishwa katika kata ya Kipunguni, na pili kuzitafutia masoko, na tatu kuzitangaza, nne wananchi wote wa kata ya Kipunguni waweze kuamini kwamba mikopo ipo na inatoka na wanufaika wapo. Na leo umezunguka, Mheshimiwa mgeni rasmi, umeweza kushuhudia kuna vikundi vimepata na tayari hizi ndio bidhaa zao wanazotengeneza. Lakini niombe, bado kuna idadi kubwa, na nifurahi leo kwamba nina madiwani wa viti maalum wa jiji la Dar es Salaam. Nataka niwaambie wajasiriamali, hawa madiwani mliowachagua ni majembe kweli kweli.
Vigelegele tafadhali.
Wanafanya kazi kubwa kwenye halmashauri mpaka wanapanda kwenye meza inapofikia kutetea. Kwa hiyo mjue mna wawakilishi wenu ni wazuri kwenye mikopo, wanawapigania. Leo ndo maana mpaka imefikia hatua mikopo imeongezwa muda. Kweli si kweli? Sasa hizi mpaka miaka 3. Ni kazi kubwa ya madiwani wa viti maalum walioweza kuibua, kutoa hoja na kuyafanya haya yote. Kwa hiyo tunapoona mambo mazuri yanafanyika, mjue kuna watu nyuma yao ambao wameyafanyia kazi. Kwa hiyo niwaambie UWT, kina mama mmefanya kazi kubwa kuwapigania hawa wamama, na wako mstari wa mbele kuhakikisha mikopo inatoka. Na leo maadamu wamefika hapa, ninaamini kabisa sasa tutakwenda kupigana kwa vikundi vyote, maana mmeona kwa namna.